Tulikuwa na ndugu yangu huyu mkubwa kule Kisii na wa viongozi wote, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Justin Muturi na wengine, tulitembea pale, na kweli pale kwetu watu wameamua kwamba huyu jamaa ni one. Sasa wakati waliondoka pale, wakaniambia sasa, wewe funga mizigo moja kwa moja uende mpaka Ukambani usalimie ndugu yako mkubwa Kalonzo wa Musyoka, mufanye kazi pamoja na yeye tukomboe Kenya. Sasa nataka kuwauliza kwanza, watu wa Masinga, mnataka nifanye kazi na Kalonzo? Mimi nifanye kazi na huyu Kalonzo Musyoka? Hebu nionyeshe hivi. Haya, pia waliniambia nikuje kugundua huko hiyo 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 one term. Kwa hivyo nataka kuwauliza nyinyi, muko wapi nyinyi watu wa Masinga? Harambee! Nataka kuongea mambo mawili kwa sababu tuna safari ndefu. Waziri wa elimu na tulipa kuiba. Sisi tukiamua tunataka kupanga mambo vile tunataka kupanga mambo, huwezi kuibia kura. Kwa hivyo huyo muungwana na wenzake waelewe, Wakenya sasa wako ngangari. Ama nyinyi Masinga mmelala, mtakubali kura yenu ibiwe? Hakuna. Wakati umefika wa kupanga mipango yake ya kuondoka na aondoke polepole. Jambo la pili, mimi niongee tu as a patriotic citizen wa nchi yetu. Ninashangaa sana na nataka kuambia wenzangu wale wako kwa serikali, nchi yetu inaelekea pabaya. Our country is sliding to chaos. Ukiona kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi kama Senator Osotsi akipigwa hadharani na wakora mchana kwa town, wewe mwananchi wa kawaida uko na usalama? The first duty ya serikali yoyote ni kutoa usalama kwa wananchi wake, viongozi na wananchi sawasawa. Tunaelekea mahali mbaya, na wiki ijayo sisi wote viongozi wa upinzani tumeamua tutakuwa na mkutano wa kipekee kuzungumzia haya maneno, kwa sababu imefika wakati lazima tuchukue majukumu yetu kama viongozi, tueleze ulimwengu kwamba serikali hii yetu inataka kuleta uhasama katika nchi yetu ya Kenya. Wanataka tuwe kama Haiti na wale wengine kwa sababu wameshindwa na kazi. Lakini hatuwezi kukubali. Tunawaambia kama wameshindwa na kazi kwa sababu wameshindwa na kazi, waondoke polepole. Sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Wananchi, si mnajua tuko tayari kufanya hiyo kazi, itatushinda? Nataka kusema hivi, sisi wote tuko hapa, we are ready to serve our country. Tuko tayari kutumikia nchi yetu ya Kenya. Waache kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya. Eti watu wanaibiwa Nairobi City mchana, watu wanapigwa mchana. Sasa wameanza mambo ingine ya ukora ya kuvunja manyumba ya wafuasi wetu wale ambao wanatusaidia kwa kazi, wafuasi wa Kalonzo, wafuasi wengine waanze kuwatafuta kutisha watu. Hatuwezi kukubali maneno kama haya. Na yule ndugu yangu PS Omollo, nimwambie hivi. Kulikuwa na PS moja wa Interior jamani, alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi, mfupi kama yeye. Siku hizi hayuko hapa. Barabara ni hiyo, watu wasicheze. Usifikiri eti kwa sababu uko na madaraka kazi yako ni kutafuta wahuni, kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country. Tuweke usalama wa nchi yetu, tuwe